Kwa jina naitwa Bia Saidi Mkokeli, ni mkazi wa Viwanja 60 Taifa A. Kwa upande wa changamoto za maji, yani kwa kweli mpaka saizi yani tunashindwa kuelewa. Hii trip ya tatu maji leo yameingia mengi mengi, yani hata tuelewi, hata kupika tunashindwa. Mwenyewe hapa na biashara vitumbua nashindwa hata kuelewa kama nitauzaje. Ndani maji yamejaa, naweka meza, maji yanazidi kujaa. Kwa hiyo hapa hata tusielewi. Jamani, serikali mtuangalie wenzenu, yani tunataabika na hayo maji, vyakula vyenyewe ndo kama hivi, hali zenyewe ngumu. Serikali mtuangalie, mtufikirie jamani, angalieni Taifa A, tunahangaika. Tupo tu hapa, yani hata tuelewi tuende wapi, tufanye nini. Yani changamoto ni kubwa sana.
Watoto wako wako wapi?
Watoto wangu wapo tu ndani, waende wapi?
Ndani na maji haya?
Wapo sasa tutapeleka hapo, kila sehemu maji yamejaa. Wapo ndani.
Vile ambavyo mnaambiwa mwende walau mkaweke kambi hata mashuleni.
Hata tukienda shuleni tunapata nini? Hatuna msaada. Bora tukae ndani, tunaweka mezani na koroga uji, tunaweka jiko mezani na koroga uji, tunakunywa. Sasa shuleni tunaenda kule tunakaa tu, hakuna chakula, hakuna hata chai, sasa tunafanya. Bora tukae tu humo ndani.
Kwa jina naitwa Nuhu Mwagamaji kutoka Ifakara, Taifa yeye. Hali ya hewa ndo kama mnavyoiona hivi, maji tunahama na watoto, nyumba zinaweka ufa, zinataka kudondoka, hatuelewi tunaenda kuishi wapi. Kwa hiyo tuna shida ndio kama hivi, serikali naomba mtuangalie. Yaani ni kweli tunapanga, lakini nafika msimu kama huu watu hela hatuna za kuhama huku. Kwa hiyo tunashindwa kuhama kutokana na mazingira ya pesa. Na mafuriko ndo kama haya, na huku ndo tunakoishi tulikopanga tangu zamani, masika hela hatuna, tunavumilianaga na mama nyumba mpaka kiangazi. Tunalipa hela za masika. Sasa hivi hela hatuna, tunashindwa kuhama. Na maji ndo kama hivi yametuingilia, hakuna posho, hakuna nini, tunahama na watoto kama hao, tunaenda kwa mabarabarani kwa majumba ya watu, watu tunalala wapi? Watu tunaamkia wapi?
Mafuriko haya kwa mwaka huu sio mara ya kwanza kutokea, pengine na tahadhari ambazo zimekuwa zikitolewa. Hamjachukua hatua yoyote ya kwamba kuona viashiria kama maji yanakuja na kuondoka kabla hayajaleta hatari zaidi?
Viashiria tunaviona, lakini sasa kutokana na mazingira kama nilivyokuambia mwanzo, mtangazaji. Mazingira kama hivi, sisi wengine hapa wageni hatuna pa kwenda wala ni waga tunatoka, maji yakipungua huwa tunarudi nyumbani, lakini tunaona haya leo yamezidi mara mbili ya yote yanayokujaga. Kwa hiyo ni changamoto pia kwetu. Kwa hiyo tuelewe kwa siku ya leo na kuendelea tunaishi vipi, hatuna sufuria, hatuna hela, hatuna posho. Na watoto ndo kama hawa, ndo kama hivi tunahama nao hapa.
Kwa sasa hivi mnaelekea wapi?
Sasa hivi tunaelekea hapo ng'ambo shuleni hapo, tukapumzike kidogo. Kama maji yatapita manake tutaweza kurudi, na kama hivi nyumba ishaanza ufa hatuelewi kama huku nyuma nini kitakachoendelea.